Ninayo machache ya kuzungumza kuhusu hoja ambayo imetangazwa na serikali kupitia mpango ambao umekuwepo wa muda mrefu, lakini majuzi Mheshimiwa Rais wakati anazindua mradi wa Same Mwanga, mradi wa maji, alikumbushia pia hoja hiyo ya Tanzania kununua umeme toka Ethiopia kwa ajili ya mikoa ya kaskazini. Sasa nimekuja kuongea na ninyi kwanza kama mtu anayetoka miongoni mwa hiyo mikoa ya kaskazini. Kama mnavyofahamu, mikoa ya kaskazini inatengenezwa na Arusha, tengenezwa na Tanga, Manyara pamoja na Kilimanjaro. Nimeona si vyema sana hoja hii inapojadiliwa, wenzetu wanaoshiriki kuijadili hoja hii, si vyema sana wasiposikia sisi watu tunaotoka mikoa hiyo ambayo Mheshimiwa Rais amesema tunasema nini. Unajua mijadala hii wakati mwingine mtu ana smartphone kake amekatia chaji kamejaa, anatekenya tekenya na vidole gumba hivi, anaandika tu anachojisikia. Lakini sisi ndio tunaokaa kule na tulipokea kauli ya Mheshimiwa Rais ile kwa mikono miwili na kwa shukrani kubwa sana kwamba sasa tuna uhakika tunakwenda kupata umeme wa uhakika kutoka Ethiopia. Concept ya nchi na nchi kuuziana umeme ni concept ya kawaida kabisa duniani na inafanyika dunia nzima. Nchi inanunua umeme na yenyewe inazalisha umeme na wakati huo na yenyewe inauza umeme. Ni habari ya kununua na kuuza, ni habari ya kuzalisha na wakati huo unanunua na wakati huo unauza. Tegemea tuna geographical positioning yako. Ukienda Marekani leo wananunua umeme, wanazalisha umeme mwingi sana, lakini bado wananunua umeme. Marekani ananunua umeme kutoka Mexico, ananunua umeme kutoka Canada, and you'll be surprised, ananunua umeme kwa nchi ndogo kama Jamaica, ananunua umeme pale. It's a practice ya dunia nzima, na lengo ni hilo hilo tu, unatafuta efficiency na unatafuta gharama ndogo, namna gani utahudumia watu wako kulingana na geographical location walipo na mahala unapozalisha umeme wewe ulipo. Sisi kama nchi na kama taifa tuna nafasi kubwa sana, kubwa sana ya kuendelea. Sisi kama nchi na kama taifa tuna nafasi kubwa sana ya kuendelea kiuchumi, kidiplomasia, tunapokuwa tunafanya yale ambayo tumekubaliana kufanya na wenzetu kimikataba, kwa maazimio na kwa declarations tunazokuwa tumezifanya. Lazima tuongoze kwa vitendo.